Baba, ninakutukuza. Niomba mbele za Bwana, omba, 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 omba. Sema na Mungu wako, sema na Mungu wako kile unachokihitaji mbele za Bwana. Mungu wako yuko hapa, anaenda kutendea kile ambacho unakihitaji kutoka moyoni mwako. Omba, sema mwenyewe. Unajua mwenyewe unahitaji nini kutoka kwa Mungu. Unajua mwenyewe unapitia mambo gani. Unajua mwenyewe nini unakihitaji kutoka kwake. Unajua mwenyewe namna gani Mungu anataka kufanyie. Wewe peke yako anataka kusikia. Anataka kusikia kutoka kwenye ulimi wako. Anataka kusikia kutoka kwenye ulimi wako. Sema naye. Yuko hapa anasikia. Sema naye, sema naye, sema naye. Sema naye, sema naye. Sema naye, yupo hapa. Yupo hapa, anataka kusikia kutoka kwako. Yeye ni Baba. Yeye ni Baba. Yeye ni Baba anayejali mambo yetu. Yeye ni Baba anayejali mambo yetu kuliko tunavyojijali sisi. Yeye ni Baba anajua mambo yetu kuliko tunavyojua sisi. Lakini anataka useme kama ninahitaji msaada wako. Kama nahitaji msaada wako. Yebora katatatata. Rokobaka yakatandarabaka. Iko Maria Bosaida. Yeboshe bikandorubuka tamorika. Yeboshe rabakandorubu shekenemo. Radusha kuramakantaramanandurubushaka. Bidonsandaramakutalabashoko mokoyandaba. Rabababababababa. Father, we gonna praise you always. None like you, Lord Almighty. We worship you, Father. We worship you, Jesus. We worship our Savior. We worship you. We worship you. We worship you. We love you, Lord. We love you, Lord. We love you, Jesus. We love you. We love you. We love you. We are here to worship you, Lord. To worship you, Jesus. We are here. We are here, Lord, to worship you, Lord. To worship you, Jesus. Touch everybody in this house, Lord. Touch everybody in this house, Lord. In the mighty name of Jesus. We need your glory to cover this house, Lord. We need your glory to cover this house, Lord God. In the mighty name of Jesus. Oh, Rabasha Kabakai. Receive your glory. Yes, you deserve, Lord. You deserve, Lord. Yes, Lord. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Sante Bwana. Sante Bwana. Sante Bwana. Wewe ni Bwana. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Mpe Yesu makofi. Kama uko hai, mpe Yesu makofi. Kama uko hai, mpe Yesu makofi. Anastahili makofi yako. Maana yeye ni Mwokozi wako. Maana yeye ni Mungu wako. Anastahili makofi yako. Ndiyo Bwana. Asante Bwana kwa uaminifu wako. Asante Bwana. Asante Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Nasikia nguvu za Mungu siko za kawaida asubuhi ya leo. Mkono wa Mungu uko hapa. Tazamia kupata kitu kutoka kwake. Maana Mungu kila anapokuja kufanya ibada pamoja na sisi, anakuwa hatembei peke yake. Anatembea na nguvu zake, anatembea na miujiza yake, anatembea na kila kitu tunachokihitaji. Hivyo kila unachokihitaji kama umemwambia Bwana, Bwana yuko hapa. Hakika yeye amekwisha kuachilia miujiza yake. Na lazima uondoke, uondoke na nguvu zake, uondoke na miujiza yake. Haleluya. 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 Usiwe mnyonge, usiwe mnyonge. Wala loyo hawawezi kuwa wanyonge kivyo. Unatakiwa uwe na amani tele. Haleluya. Haleluya. Mimi namshukuru Mungu kipekee kwa uaminifu wake na rehema zake. Namshukuru Mungu kipekee kwa ajili yako. Amekupa nafasi ya kuingia nyumbani mwake. Kufundisha kwangu kuna maana sana kama wewe upo. Hivyo ninakuthamini sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumekwisha kuomba.
Twende tukasikie neno la Mungu. Baada ya kusikia neno la Mungu, nitaenda kuomba na kila mmoja. Kama na challenge yoyote katika maisha yako ambayo natamani leo ikome, basi wewe amini tuko sehemu salama ambapo nguvu za Mungu zipo na miujiza yake ipo hapa. Haleluya. Hivi ninavyoongea nasubiri wewe unachukua daftari yako, wewe unachukua Biblia yako. Mtumishi aliye mbele yenu anapenda sana kufundisha. Kwa hiyo kila unapokuja uje katika mkao wa kujifunza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nafurahia sana nikiona watu mmeshika daftari, shika kalamu, unaandika kitu fulani ninachofundisha. Nafurahia sana hilo, kwa sababu huwezi kuweka vyote kichwani kwa wakati mmoja. Wakati mwingine utarudia kusoma tena na tena, alafu ikakusaidia zaidi. Haleluya. Leo tutaenda tujifunze neno la Mungu kutoka kwenye kitabu kile cha, hebu tufungue Yohana 15. Yohana 15 na ule mstari wa 16.
Yohana 15
na mstari wa 16.
Mstari wa 16. Na unasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya nawaamuru ninyi mpate kupendana.
Rudia wa mstari wa 16 tu.
Okay. Yohana 15 mstari wa 16. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Amen.
Amen. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mko tayari nianze kufundisha?
Ndio.
Anasema si ninyi. Nafikiri tuliwahi kuongea siku moja hapa. Nataka tusimame kwenye msingi huo. Nataka kufundisha namna bora. Kama naandika, andika namna bora ya maombi yanayoleta majibu, au maombi yanayoleta majibu. Maombi yanayoleta majibu. Haleluya. Unajua katika makanisa mengi, labda hata leo hii watumishi wa Mungu wanafundisha na kuwahimiza Wakristo kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Si tu Wakristo, hata ukienda kwa Waislamu wanahimiza kuomba. Si tu Waislamu, ukienda hata kwa waganga wa kienyeji pia wanahimiza watu kuomba. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu huu wa kawaida ambao tunauishi, ambao inaitwa dunia, Ni tofauti na ulimwengu wa roho ambako Mungu anaishi, ambako shetani anaishi. Mungu ni roho, shetani ni roho. Haleluya. Sasa waabuduo, iwe wanamwabudu Mungu au wanamwabudu shetani, lazima njia pekee ya kufaidika na vilivyo katika ulimwengu wa roho ni maombi. Na kinachopishana hapa ni namna bora ya kuomba. So watu wengi tumejifunza kuomba, omba, tumeambiwa tuombe, lakini how, namna gani, niombe vipi? Kwa sababu hakuna jambo ambalo unaweza ukafanikiwa kama hutalifanya kwa ufanisi. Haleluya. Mtu anakwambia lima ili uwe na chakula kingi. Nilime nini na kivipi, wakati gani? Ndipo panahitajika bwana shamba akuelekeze namna bora ya kulima mihogo ili upate mihogo, namna bora ya kulima mahindi ili upate mahindi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tatizo lililopo kubwa kabisa kwa Wakristo ni kwamba Wakristo wote karibu wanaomba. Ni wachache sana ambao hawaombi. Lakini shida kubwa iko kwenye majibu. Sema majibu. Sema majibu. Hata ninapoongea na wewe hapa, toka umeanza kwa Mkristo, toka umeanza kuomba, unafunga na kuomba, umeambiwa ufunge na kuomba, umeambiwa hiki na kile, omba kwa kukesha, umekesha na kuomba, fanya hiki na kile, Mungu anakujibu. Lakini hujawahi, hata nikikuuliza ni kitu gani hasa ambacho una uhakika kwamba niliomba Mungu akanijibu, utakutana kwamba watu wanajibu mambo yote kwa ujumla. Anakwambia uhai huu nilionao nao ni Mungu amenipa. Sasa aliwijibu hilo kwa sababu hata wapagani wana uhai, hata wenye dhambi wana uhai, hata wachawi wana uhai, hata ng'ombe wana uhai. Sasa ile aliwijibu la jumla kwamba Mungu alivyotuumba akatuumba tuwe hai, akatupa uhai. Lakini tunachokiongea hapa ni zaidi ya huo uhai. Yaani ni zaidi ya kile ambacho wewe unakiita cha jumla. Mtu mmoja aseme haleluya. Mtu mmoja aseme haleluya. Sasa mtu anaweza akawa anaumwa. Katika kuumwa kwake akahitaji Mungu amsaidie apone, lakini hajapona. Lakini kutokupona kwake, lakini bado anaishi, yuko hai. Kwa hiyo akitaka kujifariji anasema Mungu amenijibu kwa sababu niko hai. Ukweli ni kwamba jibu lake la uponyaji halijatokea. Wewe makini sana ninapofundisha SOMO hili, ni muhimu sana, na inawezekana labda hutalisikia tena. Nimekwambia hivi, wahubiri wengi, walimu wengi wanasisitiza sana watu kuomba, ombeni, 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 uombeni. Namna ya kuomba ndiko tunako kukosa, ndio somo tunalolikosa. Namna bora ya kuomba ili majibu yatokee. Unajua Mungu wetu sio Mungu mchoyo. Hilo uelewe kwanza kwamba Mungu sio mchoyo. Namba mbili, ambacho uelewe Mungu anafurahi unapomuomba, sio kwamba unampa mzigo. Mimi ukiniomba hela hapa, naweza nikawa hizo pesa sina. Katika kuniomba kwako mimi nikaona wewe unanipa mzigo. Hata kama ninazo, naweza nikakupatia, lakini kwangu imekuwa nini? Imekuwa mzigo kwa sababu mimi nina upungufu wa hizo hela. Unaweza ukaenda hata kwa babako mzazi ukaomba kitu fulani, akapenda kukupa, lakini akawa hana. Lakini Mungu yeye Anavyo vyote, na Mungu hasikii kusumbuliwa na watoto wake wanapomuomba, ila anajisikia raha watoto wake wanavyomuomba. Kwa nini? Kwa sababu anayo majibu kwa watoto wake ambayo hayampunguzii yeye chochote. Unaona, hakuna mtu aliyewahi kutoa ofa, hata matajiri wote wapo duniani. Yesu akasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hakuna mbabe hata mmoja, hakuna tajiri hata mmoja ambaye alijigamba akasema Watanzania wote njooni kwangu mnaosumbuka. Hayupo. Kwa nini? Kwa sababu uwezo huo hana. Mtu mmoja aseme haleluya. Mtu mmoja aseme haleluya. Mtu mmoja aseme haleluya. Sasa unajua Yesu hapo tuliposoma, ukiendelea mbele unakuta Bwana Yesu anasemaje? Anawaambia mitume, anasema hata sasa hamjaomba, ombeni basi ili Baba yangu wa mbinguni awapeni. Kwa nini awapeni? Ili furaha yenu iwe timilifu. Kwa hiyo Mungu anafurahishwa na kujibu majibu kwa watoto wake ili wafurahi, na hana njia. Kumbuka hili, Mungu hana njia nyingine yoyote ya kukujibu wewe kama hujaomba. Ndio maana Yesu akasemaje? Akasema nyie hata sasa hamjaomba, ombeni basi ili awajibu. Kwa hiyo access ya ulimwengu wa roho kukuletea wewe vitu, kukuletea uwezo wa kupata vitu vilivyoko katika dunia hii inategemea sana maombi yako. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo tuliposoma anasemaje? Sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Yaani uwepo wako hapa, uwepo wako wa kumwabudu Yesu, usifikiri ni akili zako. Kwa kawaida unaweza kusema niliwaza, nikamwa sasa nianze kusali, sasa nataka nimwamini Yesu. Kilichokutuma kwamba umwamini Yesu sio akili zako, bali ni Baba alikufunulia. Ni ufunuo. Ndio maana wengine ndugu zako mliozaliwa pamoja hawaelewi. Ndio maana watu wamesoma sana, wameelewa sana mambo ya dunia, lakini habari ya wokovu hawaelewi. Ndio maana kwa sababu ya ufunuo ambao Baba aliweka. Unaona, Petro mtume alipomjibu Yesu kwamba wewe ni mwana wa Mungu, Yesu akasemaje? Akasema sio damu na nyama. Alikuwa na maana sio akili zako zilizokufunulia wewe kwamba utambue kwamba mimi ni mwana wa Mungu, bali Baba yangu wa mbinguni ndiye aliyekufunulia wewe hata ukatambua hilo. Kwa maana hiyo, kwa ufunuo huo ulioupata Petro, juu yake mimi ninaweka uwezo, ninaweka mamlaka, ninaweka nguvu ambazo milango ya kuzimu haiwezi kushinda huo ufunuo. Kwa mtu yeyote atakayepata ufunuo huo wa kukujua, kunijua mimi kama ni Bwana, huyo atakuwa yuko juu ya mwamba ambao milango ya kuzimu haitaweza kulishinda. Sasa basi, tatizo linatokea hapa. Kwa nini leo unasikia watumishi wa Mungu? Nimsikia mtumishi wa Mungu mmoja, nilikuwa nasikiliza ni redio, si ni kwenye FB, nimsikia mtumishi wa Mungu tena yuko Kimara, yuko maeneo haya hapa juu, akajitambulisha akasema yeye anaitwa Nabii Muuaji. Yeye anaitwa Nabii Muuaji, ndio kazi yake yeye ni yeye kuua. Sasa unagundua kwamba kwenye Biblia hatupati nabii yoyote ambaye aliitwa hivyo.
Unaona? Mtu mmoja nikawa naongea naye akasema, yule anasema yeye kazi yake ni kuua wachawi. Sasa hiyo huduma kwenye Biblia haipo. Sasa anajua yeye alikoitoa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Wakristo wengi katika dunia hii, nikiangalia sana, Wakristo wengi tumetoka kwenye msingi wa Biblia. Tumetoka kwenye fundisho la Kristo Yesu. Tumeshika mafundisho ambayo hayapo kwenye Biblia. Alafu tumefuata zile hisia zetu, tumefuata matakwa yetu, alafu tukayaweka kama ni Mungu ambaye anaruhusu hayo yafanyike. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua hii mitandao imetusaidia sana kujua ulimwengu wa Kikristo ukoje. Na mimi najua watumishi wenzangu wakoje. Ni yupi naweza nikafanya naye huduma, ni yupi siwezi. Kwa sababu kila mtu anajiexpose vile alivyo, vile anavyomjua Mungu wake. Sasa nilikuwa nasikiliza mwingine anajiita nabii, naye kala sikiliza na watabiria mama na naongea haya nina maana hizi ni takataka zimo vichwani, mnasikiaga kila siku. Sasa hazitaki kuwepo nyie kwenu. Mtu mmoja asema amena. Amemwita mwanamke mmoja na baba mmoja, anampa unabii kwamba huyu mama anapoteza pesa, anapoteza mtaji kwa sababu kuna mtu nyumbani kwao anayemloga, anayechukua hizo pesa. Sasa akawa mume akathibitisha kwamba kweli tuko na biashara kubwa, nilimpa mtaji karibu milioni 1, milioni 100 na kitu, imepotea yote. Sasa yule nabii akasema, mimi si nabii wa Mungu, hao ni manabii wa mashetani. Akasema sasa wewe mwanaume hukuoa mke wala hujaoa, ulioa kiti. Ulioa kiti namna gani? Kwamba huyu ni ndio mkuu kwenye familia yao, kwa hiyo mama yake ndiye anayefanya haya mambo. Kwa hiyo ndio sasa mko tayari ning'oe hicho kiti? Maana niking'oa hicho kiti mama yenu atakufa. Unaweza ukaona Wakristo walivyotiwa ukatili mioyoni mwao. Yule mama akasema kama ni kufa afe. Imagine. Mama yake aliyemzaa. Najua kufa yule hawezi kufa. Ni mbwembwe tu, fujo fujo tu za kurubuni watu. Lakini nikawa naona jinsi Wakristo wanapopata mafundisho yenye sumu ambayo yanawatia ukatili ambao hauko kwa Kristo. Unajua wakati mwingine unaposikia unasikia hasira eti eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka nikufundishe namna bora ya kuomba ili majibu yatokee. Na wakati mwingine utaanza kujisaisha, ala, kumbe nilikuwa naomba siku zote majibu sipati kwa sababu hii. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jibu ni kwamba sawa, mama yako aliyekuzaa anaweza kawa mchawi, ndio. Haikataliki, hata baba yako, hata mjomba wako, hata kaka yako, hata nani. Unaweza kawa wachawi. Hata wewe labda ulikuwa mchawi, umemjua Kristo. Lakini ukishamjua Kristo, wewe na uchawi mnahusiana nini? Mwenye tatizo kama unalogwa, mwenye tatizo ni wewe, sio yule anayekuloga. Kwa sababu yule anayekuloga wewe kazi yako ni kumfanya naye uchawi uishe ili afanye nini? Aokolewe. Kwa sababu mbele za Mungu mchawi na mwizi na mzinzi wote ni dhambi inafanana. Hakuna dhambi kubwa wala ndogo. Mtu mmoja sema amena. Mtu mmoja sema amena. Haleluya. Sasa Kuna kitu tukiangalia hapo kwenye Yohana 15:16. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Ili weje? Anasema ili muweze mkazae matunda. Then na matunda yenu yapate kukaa. After that, ili kwamba kila mumuombalo Baba awapeni. Mnaona condition hiyo? Hebu rudia mstari. Twende vizuri.
15:16.
Ndio.
Si ninyi mlionichagua mimi,
Si ninyi mlionichagua mimi,
bali ni mimi niliyewachagua ninyi,
bali ni mimi niliyewachagua ninyi,
nami nikawaweka mwende mkazae matunda,
nami nikawaweka mwende mkazae matunda,
na matunda yenu yapate kukaa,
na matunda yenu yapate kukaa,
ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu, awapeni.
ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Amen.
Unaiona hiyo condition?
Amina.
Mnaiona hiyo condition?
Amina.
Mnaiona? Sasa watu hawa wanaluka, wanakimbilia kumwomba Mungu awape mahitaji wakati wanaruka stage.
Amen.
Stage unayoruka ni ipi? Stage unayoruka ni kuzaa matunda. Sema kuzaa matunda. Sema kuzaa matunda. Naongea na watu hapa, sema kuzaa matunda. Hiyo stage ndio itakayosababisha wewe ukiomba lolote akupe. Hiyo kanuni hairukwi. Sasa Yesu alipojua hilo, ndio maana akaita watumishi wake, walimu, mitume, manabii, wachungaji. Hao aliwaita, wanatakiwa wao wakue, wazae matunda. Wakishaanza kuzaa matunda, wao waweze kuwaombea watu ambao bado hawajaanza kuzaa matunda wapokee majibu. Kwa sababu vinginevyo watu ambao wangekuwa wanapokea majibu wangekuwa wachache sana. Narudia tena. Unaweza ukawa unapokea miujiza katika maisha yako wakati huzai matunda, kwa sababu yuko mtu amesimama kwenye gap lako ambaye anazaa matunda, ndiye ameomba badala yako, ndio wewe ukapokea. Lakini mpango wa Mungu ni kwamba unapokuwa unaokolewa, unatakiwa ufike uwe na kuwa. Pale unapoombewa kwa ajili ya mambo fulani, ifike wakati wewe na wewe uje usimame kuwaombea wengine. Sio miaka inaenda miaka inarudi, mategemeo yako yote ni kuombewa bila kuwaombea wengine. Mimi hapa nawahitaji ninyi sana mniombee sana, sio kidogo. Lakini haimaanishi kwamba siombi. Mnanielewa? Mnanielewa? Okay. Turudie hiyo point. Anasema hivi, hivi umeishika, kama unaandika ndio uandike hiyo. Anasema hivi, naitafuta hiyo hapo katikati. Inasema si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliowachagua ninyi, nikawaweka. Ametuweka duniani, hakutuchukua kwenda mbinguni kwamba sasa muondoke katika mwili kwa sababu hapa pana dhambi, kwa sababu hapa pana mateso. Yeye alichokifanya akatuchukua katika roho, lakini katika mwili tuko duniani, akatuweka hapa duniani. Ametuweka kwa kazi gani? Unajua Wakristo wengi hawajui kwa nini wapo duniani. Kwa sababu kama ingekuwa hatuhitajiki duniani, ilikuwa Yesu anapotuokoa tunaondoka. Lakini kwa nini? Kwa sababu anataka tuendelee kuwepo, tuzae matunda ili, unaona hii neno, ili matunda yenu yapate kukaa.
Matunda yenu yapate kukaa. Kwa faida gani? Anasema faida yake ni kwamba ili mkimwomba Mungu lolote awapeni. Kwa nini watu wengi hawapokei majibu kwenye maombi yao ya kufunga, ya kufanya nini, ya kufanya nini? Kwa sababu hawazai matunda. Umeelewa? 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 Okay. Kwa hiyo ni hivi, kwa kadiri ya matunda unayozaa ndicho kitakachokustahilisha wewe kupokea. Ndio maana unaona tunapishana. Mungu ni mmoja, Roho ni mmoja, ametuokoa wote, tuko sawa sawa. Habari ya wokovu wote tuko sawa, hakuna cha askofu, hakuna cha nabii, hakuna cha Mkristo si wa kawaida, hakuna cha nini, mradi umeokolewa. In salvation we are equal, tuko sawa, kwa sababu wote tumestahilishwa kuingia kwenye wokovu kwa kazi ya mwingine. Hakuna aliyefanya kazi ya kuwa hapo. Sasa baada ya wewe kuokolewa, unahitaji kukua. Unapokuwa, tunasema unakuwa ili kufanyia kazi wokovu uliopewa. You are not working for your salvation, but you work out for salvation. Haufanyii kazi wokovu ili upate wokovu mkubwa, ila unafanyia kazi wokovu ulioko ndani yako kuuleta nje kwa watu. Narudia tena, hapa kunakuwa na confusion. Katika fundisho nililofundisha muda mrefu hapa, nasema hivi, ukisoma Waefeso 2, ukisoma hapo mpaka mstari wa 8, unakutana na vitu vinasema, anasema, anaongelea habari ya wokovu kwamba kila mtu aliyeokolewa hakupata wokovu kwa nafsi yake, bali alipata wokovu kwa ajili ya kazi ya msalaba, kwa ajili ya kazi ya Yesu Kristo. Na Yesu Kristo alituokoa kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Tumeokolewa kwa neema, sio kwa kazi. Sasa nataka kukuambia kitu hapa. Mimi nasema hivi hapa leo, unaweza ukaona kama kuna confusion. Nasema hivi, ukisha kuokoka unatakiwa utendee kazi wokovu wako ili uzae matunda. Kwa habari ya wokovu nasema kwamba wokovu unaupokea bure kwa kazi ya Yesu Kristo. Baada ya kupokea wokovu bure, unatakiwa wewe uanze kuzaa matunda ya upasao wokovu. Unapozaa matunda, Biblia haijasema okay. Ngoja nione hapa. Tutaenda hebu tuende Wagalatia. Oh, asante Yesu. Wagalatia 5:17 anasema basi matendo ya mwili au kazi za mwili.
5 Galatia 5:17.
Aha.
Kwa sababu mwili hutamani kushindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnayoyataka.
Ndio.
Lakini mkiongozwa na roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri.
Hebu naitafuta hilo. Matendo ya mwili ni dhahiri.
Matendo ya mwili ni dhahiri. Ndio haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Okay. Tunaelewana wapendwa?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Hapo ndo anaongea matendo ya mwili. Hapo unaona vile anavyovimention hapo, vyote vinaitwa matunda ya dhambi ya uasi aliyoufanya Adamu. Haleluya. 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 Sasa huu mstari watu wanauchanganya. Huu mstari hauna uhusiano wowote na watu waliookolewa. Watu waliookolewa, haya matendo yote hayo Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya hayo, ili kwamba hawa watu wasamehewe hayo mambo. Tunakwenda pamoja? Bure wasamehewe. Na wakisha kusamehewa, wanatakiwa sasa waanze kukua katika wokovu ili wasiishi tena katika hayo. Narudia tena. Dhambi zote ambazo unazijua na usizozijua ni matunda ya dhambi moja ambayo Adamu aliifanya ya kutokutii sheria ya Mungu. Ndio kukazaliwa hayo mambo yote. Kulipozaliwa hayo mambo Yesu akaja. Alipokuja alikuja kwa ajili ya kulipia adhabu iliyokuwa inatupasa sisi kuilipia baada ya kutenda dhambi. Alipokuwa amekwisha kuilipia, hataki tena Yesu kuona wale ambao wamelipiwa, yani wameokolewa, kurudi kuishi maisha hayo. Kwa nini? Kurudi kuishi maisha hayo kunampa access shetani ya wewe kuanza kukutawala tena. Narudia tena. Kama wewe unafanya mambo hayo yaliyosemwa hapo au yapo kwenye maisha yako, yatakuletea matatizo, kwa sababu itakuwa ni mlango wa pepo wabaya kufanya mambo yake katika maisha yako, wakati wewe ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo shetani hana nafasi katika maisha yako kama ukikua kiroho. Kukua kwako kiroho kutategemea unavyojifunza neno la Mungu lililo sahihi, unavyosoma neno la Mungu na kulielewa kiusahihi, unavyoomba maombi ambayo ni ya kisahihi, ndiko kutakakokupa nafasi ya wewe kukua. Na unapokuwa unakuwa, yale matendo hayo hapo yanaanza kukatika, kuondoka katika maisha yako. Ulikuwa mgomvi, unashangaa umeanza kupenda watu. Ulikuwa mwizi, unashangaa umeacha kuiba. Ulikuwa unapenda kwenda kwa waganga, unashangaa imekata. Hiyo sio kwa nguvu zako, sio kwa kutaka. Hata kama unataka, wote wanaofanya mambo haya usifikiri wanataka, hawataki, lakini hawana uwezo wa kuyatawala kwa sababu wako chini ya yule mwovu. Lakini wewe uliokolewa, kufanya hayo ni chaguo lako, kwamba umeamua, sio kwamba yamekushinda. Hakuna lililokushinda hata moja katika hayo, isipokuwa wewe umeamua kufanya, kwa sababu Mungu alipokuokoa alikupa uwezo na mamlaka ya kutembea juu ya hayo bila kukudhuru, japo yapo duniani. Si nafundisha mtu fulani hapa?
Amen.
Asante Roho Mtakatifu.
Tuendelee kidogo.
Sasa
Lakini tunda la Roho ni upendo, Furaha, amani, uvumilivu, utu wema.
Rudi kwanza hapo, twende kwenye tunda. Unaona katika ule mstari tuliokuwa tunasoma huo wa 17, wa 17, 18, unasema matendo ya mwili, lakini huo mstari wa 22 hausemi hivi, hausemi matunda ya Mungu.
Amen.
Tunakwenda pamoja?
Amen.
Haujasema matendo ya Mungu. Hapo si imesema matendo ya mwili eti?
Ndio.
Ehe, kinyume chake ingekuwa matendo ya Mungu, sio?
Ndio.
Singekuwa matendo ya Mungu. Kwa sababu walio katika ulimwengu wa kiroho waliookolewa hawaendi kwa kanuni ya matendo, wanaenda kwa kanuni ya imani. Na kanuni ya imani wanaenda kwa kanuni ya matunda. Matunda ambayo yanazaliwa yenyewe katika maisha yako kwa sababu umempokea Mungu.
Amen.
Hebu twende tuone hiyo. Alafu hapo haijasema matunda, imesema tunda, sio?
Tunda. Yes, tunda.
Ehe. Inasemaje?
Wagalatia 5 mstari wa 22.
Ehe.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Tusijisifu bure tukichokozana na kuhusudiana.
Unaona hiyo kitu? Si mnaelewa hiyo andiko linavyosema?
Amen.
Wewe uliye katika Kristo Yesu hauko tena chini ya sheria. Sheria gani? Sheria ya mwili. Sheria ya mwili ni ipi? Ndio ile pale tumesoma pale juu, matendo ya mwili. Tunakwenda pamoja? Okay, fine. Twende turudi kule nyuma tulikotoka. Kule tulikotoka anasema, si ninyi mlionichagua, bali ni mimi niliyewachagua, ili kwamba mkae mzae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Sawa? Kwa sababu kwa faida gani? Ili kwamba lolote mnalomuomba Baba awapeni. Sasa anaposema tuzae matunda yepi? Ndio tunayakuta hapo kwa Wagalatia. Hayo ndio matunda ya Roho. Sasa Yesu alikuwa anaongea, alikuwa anaongea kipindi ambacho kabla kanisa halijazaliwa. Alikuwa anaongea by future. Alikuwa anaongea na watu ambao watatokea baadaye. Lakini baada, kwa hiyo Yesu naona kuna vitu aliongea kwa ufupi sana. Na ndio maana akasema ni kali ninayo mengi ya kuambia hivi sasa, lakini ninyi hamwezi kustahimili. Kwa nini? Kwa sababu hamna uwezo wa kiungu. Lakini nitakapoondoka atakuja Roho Mtakatifu ndani yenu. Akishakuja huyo atawafundisha yote. Hata ambayo sikuwafundisha yeye atawafunulia. Alafu atawakumbusha mlikotoka. Alafu atawaonyesha mlipo, atawaonyesha na mbele, hata atawafunulia hata siri za Mungu. Kwa hiyo mnayo access kubwa ya kumjua Mungu kama alivyo, kama mkimjua Kristo. Sasa unaona, unaweza ukaona Yesu aliongea habari ya Roho kwamba atakuja Roho Mtakatifu, lakini huoni popote Yesu aliposema karama za Roho Mtakatifu kwamba si kuna karama za Roho Mtakatifu, si miujiza, si nini, si nini. Huwezi kuona popote alisema. Yeye aliongea kwa ujumla, Roho Mtakatifu atakuja ndani yenu. Lakini baada ya kuja Roho Mtakatifu anakuja kuwafunulia akina Mtume Paulo. Mtume Paulo anaanza kuainisha katika Roho Mtakatifu kuna karama hizi 1 2 3 4. Na katika Roho Mtakatifu kuna tunda ambalo ni la upendo, nalo ni linazalisha vitu gani? Upendo. Tunda la Roho ni upendo, ni moja. Tunda la Roho ni moja, sio mengi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni mmoja. Sisi tunakula. Biblia inasema sisi ni viungo. Sisi ni viungo, kila kimoja kwa mwenzake. Ni viungo vya mwili wa Kristo. Kanisa ni mwili wa Kristo. Kwa hiyo sisi ni viungo, na kwa vile sisi ni viungo tuna migawanyo katika urithi wa Roho. Na hapa anasema tunda la Roho ni upendo.
Tunda la Roho, hasemi matunda ya Roho, anasema kana kwamba ni moja. Ni kama vile chungwa moja unaweza ukaona lina vipartition, kingine kinaitwa nini? Fadhili, kingine kinaitwa utu wema, kingine kinaitwa furaha, kingine kinaitwa amani, kingine kinaitwa sasa vile vyote ule mti wake ni upendo. Ale, ndio maana Biblia inasema Mungu ni upendo. Sio tu kwamba Mungu ana upendo, sio ile tu anasema Mungu aliupenda ulimwengu. No, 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 no. Lakini yeye anasema yeye mwenyewe anaitwa upendo. God is love. Kwa hiyo Mungu ni upendo. Yule Mungu uliye naye ni upendo. Na kwa vile Mungu ni upendo, anazalisha vitu mbalimbali katika maisha yako ambavyo ni rafiki na upendo. Nje ya urafiki na upendo, huyo sio Mungu anayekupatia. Ni watu wawili tofauti. Namba moja ni tamaa zako za mwili. Namba mbili ni shetani. Haleluya. Haleluya. Okay. Ngoja tuongee sasa vizuri tu sasa kwamba hivi mimi hapa leo nikaanza tuchukulie mama yako ni mchawi kabisa, hiyo haipingiki, ni mchawi kabisa. Alafu mimi hapa nikawa naungana na wewe kwamba huyu mama yako afe. Hivi hiyo iko kwenye upendo? Simnijibu. Kama mna roho za kuua, mimi nataka zitoke leo. Nasema hivi iko kwenye upendo? Iko kwenye nini? Kwenye chuki. Hebu soma pale matendo ya mwili imesemaje? Tuone kama kuna chuki pale.
Matendo ya mwili
17, anza hapo.
Kwa sababu mwili hutamani kushindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Inatosha. Umeona kwenye tunalipata hilo la kuua watu liko huko. Sasa kama liko huko, watu wanaofanya mambo kama hayo kwao ni wapi? Kwao ni wapi? Inasema hao hawataurithi ufalme, si ndio? Okay. Sasa wewe ambao umeokolewa, wewe umepewa access ya kurithi ufalme kwa sababu ya Yesu Kristo. Alafu wewe unaanza kurudi kwa watu wapagani, kwa watu ambao wanaenda kwenye ziwa la moto. Kuna kuhusu nini? Haleluya. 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 Wewe nikwambie kitu ambacho namna huu unasoma Biblia na kuielewa. Hivi wewe ni Mkristo sio? Naongea na mtu, wewe ni Mkristo sio? Wewe ni Mkristo. Unajua mimi napenda kama nafundisha, napenda watu ambao wanarespondi. Kama mrespondi nakuwa najua mnielewi. Natakia nibadilishe somo. Nyie ni Wakristo si ndio? Okay. Mmeitwa Wakristo kwa sababu mmemwamini Kristo, si ndio? Na kwa vile mmemwamini Kristo, maana yake ninyi mtafanya ya nani? Ya Kristo, si ndio? Si ndio? Okay. Sasa niwaambie kitu kimoja. Katika Waebrania anasema hivi, Waebrania 1 anasema hivi, anasema zamani zile Mungu alisema na manabii na kwa namna nyingi ya magawanyo, na miaka hii au siku hizi Mungu amesema katika mwana. Soma Waebrania 1 hiyo. Kuna kitu nataka niingize hapo, alafu tuende mbele kidogo. Thank you Lord. Waebrania 1. Oh, asante Bwana.
Waebrania 1.
Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu,
Mungu ambaye zamani alisema na baba zetu
katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi,
katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi,
kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana.
Mwisho wa siku hizi Mungu amesema na sisi katika Mwana,
aliyemweka kuwa mlisi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Amen. Tumeelewana vizuri hapo? Tumeelewana vizuri wapendwa? Sasa nataka niweke kitu fulani hapa. Kuna injili tunayoita injili chotara. Alafu kuna injili ya Yesu Kristo. Alafu kuna injili ya Agano la Kale. Sasa nikisema injili hata nazipatia hizo mbili, nazipatia tu neno sio sawa sawa kusema injili au niseme mahubiri ya Agano la Kale na mahubiri ya chotara, alafu kuna injili ya Yesu Kristo. Hiyo itakuwa imekaa sawa. Mnanielewa? Nataka nyie niwatofautishie muwe mnaelewa. Unaposoma Biblia unaelewa ninaposoma hiki kinamaanisha nini? Ninaposoma hiki ili uelewe namna ya kufafanusha Biblia, ili uelewe namna ya kufanya vile Biblia inataka ufanye. Japo sio somo langu sana leo hilo, lakini nasikia kusema hivyo. Nataka wote mwe attention sasa. Nataka wote mniangalie huku mbele. Nataka kuelewesha kitu kimoja. Hiyo Biblia hiyo ilivyoandikwa hiyo ina mambo mengi. Biblia ina vitabu 67. Hivyo vitabu 67, 69, 66 Agano la Kale 39, Agano Jipya 27, si ndio? Okay, 66, sawa. Sasa hivyo vitabu hivyo kwa jina la kwao la kwanza inaitwa Biblos. Biblos maana yake vitabu, sio kitabu. Yaani Biblia inamaanisha vitabu, sio kitabu kimoja. Sasa hivyo vitabu vikakusanywa, vikawekwa kwenye kitabu kimoja. Ndio hiki tunachosema. Sasa katika hivyo vitabu kuna vitabu vya hadithi vinavyohusu Mungu. Sawa? Vikakusanywa viko humo. Kuna vitabu vya historia za wafalme viko humo. Kuna vitabu vya Torati humo. Kuna Zaburi humo. Kwa hiyo humo katika hivyo vitabu kila story ilikuwa na maana yake. Kwa mfano kitabu cha Mwanzo kilivyoandikwa, ndani yake mle kuna shetani, ndani yake mle kuna Adamu, ndani yake mle kuna Mungu. Sasa zile stories zinavyoongelewa, mwingine anashtuka, kuna shetani kwenye Biblia? Usingemjua kama hayumo humo. Si tunasoma wote tunasema kwamba shetani alimwendea Hawa akamwambia. Sasa shetani alipokuwa anamwambia Hawa, ni Mungu alisema? Si ni shetani? Si imeandikwa imomo? Shetani akamwambia Hawa, eti ni maneno ya shetani, sio ya Mungu hayo. Ni ya shetani, lakini yameandikwa. Kwa nini? Kwa ajili ya kutufundisha historia tulikotokea. Tunakwenda pamoja? Kwa hiyo hatuwezi kusema kila kilichoandikwa humo ni Mungu alisema. Hilo tukubaliane. Sawa? Kuna story zingine ni za wafalme wa story. Kuna zingine ni nyimbo kama wimbo ulio bora, Zaburi, kuna nyimbo za watumishi walikuwa wanaimba. Kuna maneno mengine ya manabii, kuna maneno ni hivyo hivyo. Sasa nataka kuambia kitu gani hapa? Nataka kuambia hivi, unaposoma unaelewa. Hiki ni Mungu alisema, hiki ni shetani alisema, hiki ni mtumishi fulani alisema, hiki ni Farao alisema, hiki ni nani yule mwingine mfalme yule Nebukadneza alisema, hiki ni shetani alisema, hiki vimo vyote humo vimekusanywa humo. Sasa unapokuwa unasoma wewe utakutana na hivyo vitu. Ukishakutana na hivyo vitu lazima unaelewa kwamba hiki sio Mungu alisema. Kwa hiyo kile kitu ambacho wewe unapaswa kukifuata kwa 100% ni kile Mungu alisema, ndio kina ukamilifu. Naongea na mtu fulani hapa? Naongea na mtu fulani hapa? Sasa hapa nilikuwa nimerudi nyuma kwenye Agano la Kale.
Kwenye Agano la Kale ndiko kuna michanganyo mingi, na ndiko watumishi wa Mungu wanakopotelea, na ndiko kunatokea mahubiri ya ajabu ajabu kwenye Agano la Kale. Agano Jipya hayatokei mahubiri ya ajabu ajabu, na wote wanaopenda kuhubiri mahubiri ya ajabu ajabu wanapenda kusoma vitabu vya Agano la Kale, hawasomagi vitabu vya Agano Jipya, sababu vitabu vya Agano Jipya viko very clear. Naongea na mtu fulani? Kwa unaposikiliza mtu anahubiri, usimeze vyote. Ukiona anahubiri mambo ya shetani, mwachie. Ukiona anahubiri stori za kwake tu, mwachie. Lakini anasema mimi mtumishi wa Mungu nahubiri neno la Mungu kwa sababu amefunua Biblia. No! Kufunua Biblia si hoja, lakini ni nini kinachoandikwa? Ni nini kilichosemwa? Okay. Najisikia kusema hivyo. Labda niwape mfano rahisi tu, hata kwenye Agano, hata Yesu alipokuwepo. Yesu siku moja akawaambia mitume, akasema na tuvuke ng'ambo. Wakapanda mashua, akasema na tuvuke ng'ambo. Si ndio? Yesu alisema hivyo hivyo unavyosikia. Akasema na tuvuke ng'ambo, akamaliza. Huyo ndio Yesu amesema. Akalala na kulala. Alipolala mle njiani kukatokea tufani, kukatokea upepo, wakamwomba, hey, wewe umelala kweli, tutakufa hivi, tuokoe. Akaukemea upepo, akasema upepo tulia, ukatulia. Akasema, Yesu ndo akasema, nitakuwa na ninyi mpaka lini, ninyi wenye imani haba? Sawa? Akamalizia hapo. Yesu alikuwa anataka maneno mengi, watu wanamwekea tu maneno mdomoni. Alikuwa hana maneno mengi, akaenda na kulala tena. Lakini ukisoma ule mstari ulivyoandikwa, story yake inasema hivi: tulitoka pale alipokuwa akihubiri pale, tukapanda mtumbwi. Tulipopanda tukivuka ng'ambo, tukakutana na upepo. Sasa haya maelezo yote hayo sio ya Yesu, ni ya huyu mwandishi. Kama yangechukuliwa maneno ya Mungu kabisa, Agano la Kale na Agano Jipya, hii kitabu kangekuwa hivi, kangekuwa kadogo. Maana maneno mengi yameongezwa kwa kutengeneza nini? Story, ili ieleweke. So chukua kile Mungu amesema na Yesu amesema. Haya mengine yanakupa msingi wa kuelewa story. Bado hujanielewa? Sasa hapa tuliposoma anasema hivi, zile zamani za kale Mungu alisema na baba zetu kwa njia nyingi na kwa njia ya manabii na kwa namna tofauti tofauti. Lakini sasa amesema na sisi katika mwana. Amesema na sisi katika mwana ambaye ndio mrithi wa kila kitu, ambaye ulimwengu wote uliumbwa kwa yeye. Sawa? Kwa hivyo alikuwa anamaanisha nini huo mstari? Anamaanisha kwamba chochote kile Yesu atakachokisema ambacho kinapingana na nabii Musa na nabii Elia na nabii nani na mfalme nani na nani na nani walioandikwa kwenye Biblia kabla, unatakiwa kile ukiache, ukifuate cha nani? Cha Yesu. Wewe ndo Mkristo sasa. Sasa mimi ukianza kupambana na mimi unasema kwani Musa hakuwa nabii wa Mungu? Kwani Elia hakuwa nabii wa Mungu? Hujaelewa wewe Yesu ni nani na Musa ni nani. Biblia inasema Musa alikuwa mwaminifu sana katika nyumba ya Mungu, lakini alikuwa ni nyumba ya Mungu. Lakini Yesu amekuwa ni mwenye nyumba. Mwenye nyumba ni mkuu kuliko nyumba. So alikuwa anamaanisha nini? Kwamba the last say in our life is Jesus. Kwa hiyo chochote kile kilichoandikwa Agano la Kale kikija kusahihishwa Agano Jipya na Yesu, kile kimekufa. Usikifuate. Soma kama historia. Asante Yesu. Haya nawafundisha mimi ni mafundisho ambayo tunawafundisha chuoni watu. Sio nyewe washirika, lakini hii ni kanisa la chuo. Sasa hili kanisa hili tunalipa lecture. Ndio, au umewahi kusikia wanaufundishaga humo kwenye maredio, humo kwenye nini? Sasa wanaona ni mazito yenyewe hamwezi kupokea, lakini kumbe mnaweza kupokea. Mbona mnashangilia? Sasa sikiliza. Ili usichukuliwe na uzushi.
Katika Waefeso 4:11 anasemaje? 11, 12 anasema hivi. Ukianza ule wa 7 anasema Yesu alipopaa mbinguni akashuka kuzimu, akaja akateka vipawa mateka, akaweka wengine kwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa walimu, wengine kuwa wachungaji, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu wawe kamili. Na ukisoma hapa anakuambia mtakapokuwa mmefikia utimilifu wa Kristo, mtafikiaje? Anasema mnatakiwa kumjua sana mwana wa Mungu. Mkimjua sana mwana wa Mungu ndipo mtakapoelewa upana, kina, utimilifu wa Kristo. Mkifikia hicho cheo ndipo mtakuwa hamna uwezo wa kuchukuliwa mateka na kila namna ya elimu za uzushi zinazofundishwa huku na kule. Mtakuwa kwenye msingi ambao ni neno la Mungu ambalo halijachakachuliwa. Asante Yesu. Okay, fine. Naona mmechoka, tumalize hii. Tumalize hii. Sasa nafikiri hiyo bado nitakuja kukaa sasa kama chuo tuchimbe zaidi namna ya kupambanua maandiko, namna ya kuyafafanusha maandiko. Sio mnapelekeshwa pelekeshwa tu. Kila mhubiri tu anachukua kichwa chako kama cha mwenda wazimu, anapanda vitu vyake vya ajabu ajabu, na wewe unasema amina amina amina. No! Tunatakiwa kuchambua hiki mbegu, hiki makapi, hiki mbegu. Hata mimi ninapofundisha hapa, huu unachambua, lakini huu unajua kuchambua kwa mjibu wa Biblia. Mtu mmoja aseme haleluya. Mtu mmoja aseme haleluya. Mtu mmoja aseme haleluya. Sasa wapendwa, matunda ya Roho ukiwa nayo, kadri yanavyokuwa yanazaliwa kwa wingi ndani ya maisha yako, ndivyo unavyokuwa na uwezo mkubwa wa kutamka maneno kumuhusu Mungu alafu yakatokea. Sawa? Alafu yakatokea. Nafikiri najibu maswali yako kwamba mimi naomba Mungu sana, naomba Mungu sana, nafunga, alafu majibu hayatokei. Yakobo anasemaje? Yakobo anasema, kwa nini mnaona wivu? Kwa nini kuna magomvi makanisani? Yakobo anasema kwa sababu ya wivu. Kwa nini mnaona wivu? Kwa sababu hamna kitu. Kwa nini hamna kitu? Kwa sababu hamuombi. Kwa nini hampati mkiomba? Kwa sababu mwaomba vibaya, ili muvitumie kwa tamaa zenu wenyewe. Na mkitumia nguvu ya uovu, yani unaomba Mungu, ya Mungu akija kunipa kagari mimi, yani Mungu akiniwezesha nikanunua kagari mimi. Kuna jamaa mmoja hivi ananidharau sana. Nikipita kwenye maji, kama mvua imenyesha, nitampigia maji, namrushia maji. Kwa sababu anajidai sana huyu. Ngoja Mungu nipe gari, nataka kudrive gari. We, sasa Mungu unataka kugonga watu na hilo gari, unataka kuwalingishia watu, unataka kuwatesa watu. Mungu anawapenda watu. Sasa haiwezekani. Nikija gari kwako litakuwa matatizo badala ya baraka. Mimi mjomba ameninyima mtaji, nimeomba alafu na mihela mingi. Mimi nikija kupata hela mimi, ngoja mimi tutajuana. Mimi hata kifa sitaenda, na mimi nikifa sije. Hey, wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni mtoto wa nani? Sisi tunapokea vitu kwa sababu ya kubariki watu, hata wabaya, hata wanaotuudhi. Ndio system ya Kristo Yesu, kwamba wale ambao walikuambia wewe hutaweza kufanikiwa, walikutamkia kabisa, wengine walikuloga, wengine walifanya hiki na kile, lakini ukifanikiwa una prove wrong kwa kuwatendea mema. That is the Christ gospel. Naongea na mtu fulani? Aha. Sio rahisi sana eh? Sio rahisi eh?
Ila huyu mhubiri anaongea tu. Yaani angejua alichonifanyiaga mama yangu. Alafu hicho kitu aliyekwambia ni mganga wa kienyeji. Alikudanganya au ni nabii au manabii feki hawa? Akugombanisha na mama yako na wewe una hasira naye. Wewe umekuwa mpaka kama ni mchawi si angekukula tu pale pale unapozaliwa. Eh? Yaani amekulea mpaka umekuwa mama na wewe. Mimi siwezi kupeleka vitoto vyangu kwa bibi yao. Ni mchawi sana yule. Na wewe ni mchawi. Wewe ndio amekulea umenyonya ziwa lake. Sasa hawa hawajanyonya hata ziwa lake. Alafu nasema watakuwa wachawi. Kivipi? Hao? Wewe ni Mkristo. Kristo watoto wake wamelindwa na nguvu za Mungu. Haleluya. Haleluya. Tunawabariki watoto wetu. Tukiwabariki, mchawi akitaka kuwachezea anaumia. Sisi hatupaswi kugombana na wachawi, sio saizi zetu hata kidogo. Si naongea sisi, ndio maana kazi yetu sisi tunafuta maneno walionena kwenye siri zao, kwenye madhabahu zao, kwenye uchawi wao. Sisi tuna delete tu. Ndicho Biblia imetuambia. Imetuambia sisi kila ulimi uliotamka vibaya kinyume chetu, sisi kazi yetu ni kuhukumu kwamba umekosea. Basi hivyo tu. Sisi ni kulivesi tu. Sisi tunajua shetani ndio anayetoa mambo hayo, ni kumlivesia yeye. Ametuma mauti inaenda kwake mwenyewe shetani. Ametuma kama yeye yule ni mjumbe wa shetani ndio shauri yake. Lakini usilenge mtu hata siku moja. Okay. Tuongee kama watu ambao tunasoma Biblia. Hivi toka Yesu anahubiri yuko duniani, naomba nionyeshe mstari mmoja ambao alienda kumlani mchawi. Hawa hawakuwepo eti? Enzi za Yesu hawakuwepo? Eh? Nionyeshe mmoja aliyemuua. Sasa wewe unajiita Mkristo, umetoa wapi hayo mafundisho? Unaona Yesu kukuonyesha kwamba wewe muwe mnaelewa kwamba binadamu ni wa thamani. Unajua alienda akafanya nini? Akaonyesha kila Petro sample ya kulani, akaulani mtini, akaulani mti, sio mtu. Hapa kwa anafundisha kitu gani? Alikuwa anafundisha akawaambia. Alipomaliza hiyo kufanya hiyo kazi, akawaambia siku nyingine akasema msilani watu. Tunaelewana? Kwa nini? Mnaona nilivyolani mtini, ule mtini mnaona umenyauka. Maana mkilani watu watalaniwa, watakufa, wataharibikiwa. Sasa uwezo huo wa kusema nyie na kufanyika mnao huko kwenye ndimi zenu, lakini mtakuwa mmeingia upande wa shetani. Hiyo ni kazi ya watu wa upande wa shetani. Upande wa kwenu ninyi ni kubariki watu hata wabaya. Mkiwabariki, anasemaje? Wabarikini wanaowaudhi, wala msilani. Kwa kufanya hivyo, anasema msio kwamba amani ndio itawaendea, makaa moto yatawaendea kichwani mwao. Watafika, ataelewa huyu ninayemchokoza huyu sio mtu wa kawaida, atakuja fanye suluhu na wewe. Unaonaje? Unaonaje mtu ameamua tu makusudi tu anasogeza kwenye kiwanja chako, anasema kiwanja changu kilifika hapa. Alafu anajua moyoni mwake, sio kama amesahau. Anajua kabisa hapa namchokoza niko, kiwanja changu kilifika hapa. Anajua kabisa. Na wewe unajua kabisa mpaka hapo. Alafu ukamwambia, unaweza kilifika hapa? Eh. Ungetamani nikuongeze mpaka wapi? Mimi ni hapa hapa. Nataka nikuongezee ambapo hutaendelea. Sasa kwa huyu ananitega. Anataka kuniua. Basi labda nimesahau kidogo. Ndio. Wema unashinda ubaya. Okay. Hebu tuchukulie sasa, ukajaribu. Utakuja kunirudisha majibu hapa. Mtu anayekuchukia sana. Unajua? Alafu naye anajionyesha kabisa kwamba mimi nakuchukia. Alafu kakuta na njaa. Sawa? Alafu kaenda ukampakulia chakula ukampa. Mama fulani kula. Kuna mambo mawili yatatokea. Moja, hatakula kile chakula. Sababu roho yake mbaya, anadhani na wewe una roho mbaya. Kama umemwekea sumu mle sasa. Namba pili, anaweza akala. Lakini akishakula ndio utakuwa mwisho wa ubaya wake. Sababu akitaka kukufanyia ubaya, kile chakula kinasema.
Unamwanza tu huyu mtu, mbona yeye anakupenda? Inafanya kazi hiyo. Yesu hakutupa sheria ngumu za kutufanya sisi tuumie. Alitupa sheria zitakazotusaidia sisi kustawi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kuna mzee mmoja, hiyo story niko interested nayo sana. Naipenda sana. Tunataka kufika kwenye viwango hivyo, lakini sio rahisi, eh? Inahitaji mtu umekuwa. Kuna mzee mmoja kule kijijini kwetu, alikuwa ana umri, lakini alikuwa anapenda Mungu sana sana. Sasa kuna watu walienda kuiba miti yake mlimani, wakakata miti, wakaanza kupasua mbao. Mtoto wake mmoja, mtu mzima tu, alikuwa ni mwalimu, ameenda kumsalimia mzee katika, akaangalia angalie msitu umekaaje, akakuta wanapasua mbao. Alipowakuta hii miti imekuwaje, amewauzia mzee? Hapana. Nini, tusamee, si nini na nini na nini. Yule akawachukua akawapeleka kwa mzee wake. Alipowapeleka kwa mzee wake akasema, nimewakuta hawa wamekata miti kule juu wanapasua. Unajua mzee yule alichokifanya kikawa chuki tena kwa mtoto wake. Akasemaje? Akasema, wanangu, kwa nini hamuombi? Kwa nini mnakata miti bila kuomba kama hamna hela? Si mngeomba ningewapa. Mmekata mingapi? Wakasema okay. Kaongezeni mingine, akawaongeza mingine, kaongezeni mingine na mkapasue. Msirudie kuchukua vitu vya watu. Mtakuja kukutana na watu wabaya, watawaua. Mna bahati mmekutana na mimi. Sasa mkiendelea na hiyo tabia watawaua. Kaongezee nani, kaongezee pale nani, msirudie. Kama mna shida mnakuja kuniambia. Unaona, unafikiri ni kitu kirahisi, eh? Yule mtoto alichukia. Huyu mzee naye kachanganyikiwa nini? Yaani watu wameiba miti yetu, alafu yeye tena anawaongeza na mingine. Haiwezekani mzee, haiwezekani. Akaambia, kwani hiyo miti ni ya nani? Ya kwetu. Wewe ndio ulipanda? Nakuuliza ya nani? Ya kwako mzee. Sasa mtu si anatumia pendavyo kitu chake bwana. Na wewe una shida na wewe nikupe miti ukaipasue? Ah, unawacha wa nini? Basi ndio hivyo, akaondoka yule nini, wale wakaendelea wakapasua mbao zile, hawakurudia kuiba tena. Okay. Kuna story moja nafikiri tuliongea hapa, ile ya Elisha, sio? Elisha kama wale waliokuwa wanamtafuta akawapiga upofu macho asimtambue, akawapeleka mpaka kwa nani wa Israeli. Yule mfalme wa Israeli akasema, wow, wamekuja adui zangu, sasa leo tutachinja. Yeye alichokisema Elisha akasema, wape chakula, wape chakula wale. Sasa watu wanapokimbilia Agano la Kale wanakimbilia kwenye Torati, kwenye sheria. Wangekimbilia kwa manabii. Biblia inasema Agano la Kale lilikuwa Torati na manabii. Wangekimbilia kuhubiri manabii kwa usahihi. Hakuna nabii yoyote ambaye alikuwa hafundishi neema ya Mungu. Unanielewa? Ni Elia peke yake ndio alikuwa mkatili katika manabii. Siona wengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaona sheria ya Mungu. Elisha akasema wape chakula wale, wakachinjiwa ng'ombe wakala nini. Mfalme anasubiri kwamba hawa kuna sheria wanasema sheria ya kimataifa kwamba mnyama kabla hujamchinja unatakiwa umpe chakula kizuri na nini. Nyie hamfanyagi hivyo, kuku mkinunua sokoni mnaenda kuchinja moja kwa moja. Lakini sheria ya kwamba kuku inabidi ukifika nyumbani apumzike, ale vizuri, mpe mahindi, umpe na maji ndio mchinje. Wanasema meskira. Sasa yule akasemaje? Akasema ngoja tuwape chakula kwa ndio tuwamalize vizuri. Walipomaliza wamekula vani, wale wanatetemeka, tumekwisha nini na nini. Elisha akaambia, wewe sio uliyewakamata hawa. Ungewakamata wewe ungekuwa na amri ya kuwafanya. Hawa ni Mungu amewakamata. Kwa vile ni Mungu amewakamata, mimi nawaambia waende.
Biblia inasemaje? Waliporudi kule wakahadithia yaliyowakuta Washami, ilikuwa mwisho kugombana na Israeli. Si mnaona? Wangechinja wale, yule angeandaa jeshi lingine kwamba sasa vita ndo vimekolea, sasa ndo tutapambana, kwa sababu chuki huchochea chuki, lakini chuki huondolewa na upendo. Kuna mtu mmoja hapa anasema, hivi ananifundisha kwamba nimsamehe fulani. Wewe ajui tu, mimi yule mtu siwezi kumsamehe. Mimi yule siwezi, haiwezekani. Utamsamehe tu. Baada mnakuja kanisa hili utamsamehe. Utamsamehe. Na ukishamsamehe unakuta nawe moyo wako unafunguka, amani inakuwa tele, furaha inakuwa tele. Hapo ndipo mwanzo wa ushindi, wa kushinda mapepo, wa kushinda umaskini, wa kushinda magonjwa, hapo amani yako ikirejea, ukiwa na amani moyoni, hakuna tena kitu cha kukushinda. Utavishinda kwa sababu utakuwa kila kitu unaamua na utashi ulionyooka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunda la Roho lile tumelisoma hapo, matunda yale ndio Biblia inasema mkiomba lolote. Sasa hebu angalia, kama unataka kuwa na majibu katika maisha yako kwa wepesi na kwa urahisi. Unajua Yesu alishaahidi kitu kikubwa sana. Mungu siku moja akawaambia wana wa Israeli, akawaambia kabla, hiyo ni Isaya 58 nadhani, alikuwa anaongea saumu niliyoichagua ni hii, kuwapa watu wanyonge vyakula, kuwasamehe watu, kuwafanyia nini, mambo mema, ndio saumu niliyoichagua mimi. Lakini anasema pale chini, anasema ndipo kiwi chako kitaondoka, ndipo utukufu wa Bwana utakufuata nyuma na mbele, ndipo utakapolia nami nitasikia, nitasema niko hapa. Kabla hujaomba nitakujibu. Kwa sababu gani? Kwa sababu unazaa matunda ya kiungu. Kwa kumuomba Mungu kwenye mambo yako, unahitaji masaa matatu kumuomba Mungu. Baba nipe, Baba nipe chakula, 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 Baba nipe chakula. Wa baba anakuwa anajua kuna katoto fulani kamezaliwa sasa hivi huko. Ndio maombi gani haya? Yesu akasema, msizani ya kwamba maombi yenu mengi ndio Baba yenu wa mbinguni atasikia. Maombi yenu machache atasikia. Kwa hiyo wewe kwa ajili ya chakula unaomba unapotezea muda masaa mawili. Wakati hapo kwenye masaa mawili ulitakiwa uombee watu waokolewe, ulitakiwa uombee na hiki, uombee na kile na kile na kile. Wewe una moja tu. Si unasikiaga? Kuna makanisa unasikiaga miaka ya nyuma sisi tukiingia kanisani tulikuwa tunalia. Yaani utafikiri kuna msiba. Ndio maombi hayo. Mpaka tukapewa majina ya makanisa ya kulia. Sijui kwenu huko kama walikuwa wanaita makanisa ya kulia, ndio tukapewa majina hayo. Sasa mimi nilipofundishwa na Mungu, nikaanza kufundisha kanisa la kwetu, nikaanza kuwaelewesha maombi ni nini. Mambo ya kilio hayatakiwi hapa. Watu wanalia huko nje, wanateseka, wako nawaza twende kanisani. Wakisema twende kanisani, wana maana ya kwamba tukamalize kilio chetu. Alafu anafika mlangoni wanakuta wote mmo ndani mnalia. Yule mtu anarudi anasema, hey, huko ndo wana shida zaidi. Hey, anakimbia. Hey, nifikiri niende kule ndio wakanitoe mzigo, kumbe nao wana shida. Lakini akija huko ana msongo wa mawazo, anatamani kujinyonga, anateseka na magonjwa, anateseka, watu wamemtesa, watu wamemdhulumu, watu wamefanya nini, amekuja huko, niende kanisani. Unajua wapagani wanajua kwamba kanisani ndio kuna amani, ndicho wanachokijua. Kanisani ndio kuna furaha. Kanisa. Sasa anakuja hapa, anaingia pale mlangoni, anakuta wote mmetoa macho, mnatia huruma. Hapa kuna amani hapa kweli hapa? Ngoja nikaitafuta amani kwenye pombe. Anatoka, anaenda baa, anaanza kupiga maji. Lakini akifika hapa akuta sisi tuna tabasamu. Sisi hatutabasamu kwa sababu tuna pesa. Tunatabasamu kwa sababu tuna Yesu. Hatutabasamu kwa sababu eti mambo yote yako sawa. No! Tuna furaha kwa sababu Yesu ametupa furaha. Tuna wokovu wenye thamani kuliko kitu chochote. Wokovu wetu sisi unazidi dunia hii yote na madini yake yote na kila kitu kilichomo na matajiri wote mnaowajua.
Haujawahi kufikia value ya wokovu uliopokea. Wokovu uliopokea, value yake iko mbinguni. Value yake sio ya dunia hii. Value yake is very expensive. You can't equal anything. Hauwezi chochote chochote unachokijua, utajiri wowote unaojua haufanani na wokovu ulionao. Ndio maana lazima uwe na furaha. Haijalishi unapitia nini, haijalishi unapitia nini. Furaha yetu ndio ushindi wetu. Furaha yetu ndio nguvu za Bwana. Furaha, tunapofurahi pepo wanaachia. Sema amena. Sema amena. Tunapofurahi magonjwa yanaenda. Sema amena. Unajua magonjwa ni roho. Ukisikia ukimwi ni roho, ukisikia kansa ni roho, ukisikia hiki ni roho, vyote vyote vina roho nyuma yake, vina roho nyuma yake, vina roho nyuma yake. Sasa inasikia kama vile Nicholas, mimi nikija kwako, nimekuja kukuudhi, nimekuja kukuumiza, alafu ukacheka ukacheka, alafu ukafanya na hivi, mimi nitajisikia vibaya na nitaondoka na sitarudi tena. Wewe jamaa kweli amenidharau. Ina maana jamaa ana uwezo mkubwa sana kuliko mimi. Ina maana kunitandika anaweza, kunifunga ndani anaweza. Ndivyo yalivyo na magonjwa, maroho ya magonjwa yakiwa umedharau, yakiwa umedharau, umefocus na Yesu, akili yako imenyoka na Yesu, hutajua yameondoka saa ngapi, hutajua, hautajuaga haya mapepo yalienda saa ngapi, hutajua, hautajuaga ugonjwa uliendaga saa ngapi. Utashangaa tu kamwili kameanza kunawiri, yaani hutajuaga. Kwa nini? Kwa sababu umeingiza kitu ambacho ni sumu ya mateso. Sumu ya mateso ni furaha ya Bwana. Sema furaha ya Bwana, furaha ya Bwana. Sijasema furaha ya pesa, pesa inawezekana huna. Sijasema furaha ya mwili wako, inawezekana mwili wako unauma. Sijasema furaha ya watoto wako, inawezekana huna watoto. Nasema furaha ya Bwana ndio nguvu zetu sisi. Tumoja sema haleluya. Tumalizie mstari huu alafu twende tukalale. Luka 6 kuanzia mstari wa 20 na ngapi? 27. Unajua haya matunda sasa, haya matunda huwa yanaenda na kitu kinachoitwa tabia njema. Sema tabia njema. Tabia njema. Tabia ya Yesu. Sema tabia ya Yesu. Kama wewe ni Mkristo, unatakiwa kuwa na tabia ya nani? Ya Yesu. Sasa hutaweza peke yako, lakini ukipokea Roho, hiyo tabia ya Yesu inaanza kutokea na matunda yale yanaanza kuzaliwa. Yanapoanza kuzaliwa, unakuta na wewe unastawi. Hivyo soma huo mstari tuone.
Luka 6.
Kuna mstari kama 10 hapo. Soma kwa mfululizo, alafu uelewe hayo maombi ya kuua watu, hayo maombi ya kuchukia watu, maombi ya kulaani watu, wanakoyatoa ni kwa shetani, sio kwa Mungu. Haya, twende. Yesu anasemaje hapo?
Luka 6.
Huyu ni Bwana Yesu mwenyewe. Tunasema chochote ambacho wamesema wengine, Yesu akisema ni mwisho wa sheria. Okay, twende.
Luka 6 mstari wa 27.
Yes.
Lakini nawaambia ninyi mnaosikia, wapendeni adui zenu.
Wow.
Watendeni mema wale ambao wawachukia ninyi. Wabarikieni wale ambao wawalaani ninyi. Waombeni wale ambao wawaonea ninyi. Akupigaye shavu moja mgeuzie la pili. Naye akunyang'anya joo yako usimzuilie na kanzu. Mpe kila akombaye. Na akunyang'anyaye vitu vyako usitake akurudishie. Na kama mnavyotaka watu wawatendee ninyi, watendeeni vivyo hivyo. Maana mkiwapenda wale wawapendao ninyi, mwaonyesha fadhili gani? Kwa kuwa hata wenye dhambi huwapenda wale wawapendao.
Yes.
Ninyi mkiwatendea mema wale wawatendeao mema, mwaonyesha fadhili gani? Hata wenye dhambi hufanya vivyo hivyo. Na kama mkiwakopesha watu huku mkitumainia kupata kitu kwao, mwaonyesha fadhili gani? Hata wenye dhambi huwakopesha wenye dhambi ili warudishie vile vile. Bali wapendeni adui zenu, tendeni mema na kukopesha, msitumaini kupata malipo, na thawabu yenu itakuwa nyingi, nanyi mtakuwa wana wa aliye juu, kwa kuwa yeye ni mwema kwa wasiomshukuru na waovu. Basi iweni Iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma.
Ndio.
Msihukumu nanyi hamtahukumiwa. Msilaumu nanyi hamtalaumiwa. Achilieni nanyi mtaachiliwa. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa.
Unatosha huo mstari. Malizia huo mstari wa 38.
Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika.
Yes.
Ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu.
Okay.
Amina.
Si mnaona hiyo? Haya inaitwa tabia njema ambayo inaambatana na yale matunda. Yaani ukishaanza kuzaa yale matunda yale, hiyo tabia automatically inakuja. Sasa mwingine hapa, kweli mtu nilimkopesha asinilipe eti nikikopesha mtu nisi. Amesema ukimkopesha mtu, elewa vizuri Kiswahili, ukimkopesha mtu usitazamie kulipwa. Unajua alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anakurahisishia mzigo wewe, kwamba unatakiwa mtu muangalie, huyu atanilipa deni au hatanilipa. Maanake kama hatakulipa usimkopeshe. Kama unajua kabisa huyu hatanilipa, unataka kubahatishe, maanake umpe, lakini ufute moyoni kwamba ninadai, ili kwamba akikulipa asante, asipokulipa usipambane naye. Naongea na mtu fulani hapa eh? Yaani kwamba kila unapokopesha, kanuni yako futa moyoni kwamba ninadai hela, ili kwamba yule mtu akikudhurumu usipate hasira ya kiasi kwamba ukamdhuru. Kwa hiyo mtu akikukopa kitu wewe hujampa, sio dhambi kwako, sawa? Ila ukimpa alafu akashindwa kukulipa ukaanza kuvutana naye, ndio inazaliwa dhambi sasa. Sasa kumbe ni heri usimkopeshe kama wewe huna ubavu wa kusamehe. Unaelewana? Si mambo yanatokea haya. Unamwamini mtu, unampenda, unampa, anakataa kukulipa, mnaanzia kwa balozi, toka kwa nyumba kumi, mnaanza polisi, mnaendelea mbele, mnaenda mahakamani, mahakamani jela, alafu unakuja hapa wa milele na milele Mungu wae. Mwenzio yuko jela, watoto huko wanalia, waliokuwa wanategemea yeye ndo anawalisha. Ndio Ukristo. Ukristo ni kumfikiria mtu mwenzio asiumie, kwa sababu we mwenyewe unapenda kutokuumia. Kwa hiyo watendee watu kama unavyotaka kutendewa. Ukiona mwenzio ana njaa na we unaijua njaa vizuri na hela unayo mfukoni, mpe. Sio kwamba utapungukiwa. Hiyo ni kanuni, itarudi tu. Haleluya. Si 38 tumesoma hapo, wapeni watu vitu ndivyo na nyie mtakavyopewa. Kwani kama unachanga michango ya msiba, wewe ukifiwa si watachanga? Eh? Kazi mbona cheka? Kama wewe mvivu kuchanga michango ya kwa wenzako, na watakuchangia. Hapa Yesu alikuwa anaongea vitu vya duniani kabisa. Ni kanuni za duniani kabisa. Hii alikuwa haongelei ya kusema eti kwamba ukitoa sadaka Mungu atafanya biashara na wewe zitakujilia. Sio alichokuwa nasema hapo. Hiyo ni habari nyingine kabisa. Sawa? Kanisani tunatoa sadaka kwa sababu sisi ni watoto wa hilo kanisa, na sisi kanisa ni nyumba yetu, ni ufalme wetu, tunataka kuexpand ufalme. Sawa? Tunatoa sadaka kanisani kwa sababu tunampenda Mungu ambaye tunatumika naye. Ameweka utaratibu wa kutoa sadaka kwa sababu Mungu ameweka wanaotumika katika hiyo madhabahu ambao wako bize zaidi na hiyo madhabahu kuliko kazi unazozifanya wewe. Nicholas, unaweza ukashughulika na mambo yako yote huko, hata uwazi kanisani, lakini sio mimi.
Mimi ukiona nafanya kitu kingine lakini bado mawazo yako kanisani. Kwani ni wajibu wangu. Sasa Mungu akaweka balance. Nyie mko 70. Mnahangaika huku na huku na huku na huku. Mwisho lakini yuko mtu anapiga magoti anawaombea. Mimi nataja nyie majina yenu. Kila kuitwapo leo nawaombea, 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 nawaombea. Hiyo si wadanganyi, nawaombea sana tu every day. Sio kama nawaombea kwa sababu ninawapenda sana. Kwa sababu ni wajibu wangu. Kama siwezi kuwaombea niache hii kazi. Naelewana? Lakini kwa vile nawaombea na nyie mkipata huko mlete. Si ndio hiyo au? Si ndio hivyo? Ndio, hamuhitaji hata kusukuma na mtu yeyote. Wala uhitaji wewe mimi nikutengenezee somo hapa, nikutengenezee niseme sadaka ya kukuza nywele. Sitaji kufanya hivyo. Zipo sadaka ziko nyingi sana. Wenye vipara wote wanawake kuna sadaka maalum. Sijui ya nini, ziko nyingi tu. Sasa mimi msinitie majaribuni, nianze kuwatengenezea hayo masomo. Mimi acha niwafundishe neno la Bwana. Alafu na nyie mkipata hela mfanye nini? Mlete madhabahuni. Hapa madhabahuni panahitaji pesa. Pesa za nini? Tunalipa umeme. Si ndio? Kama kuna kitu kimeharibika hapa, hatusema jamani kuna speaker hapa inahitaji matengenezo. Si ndio? Si mnanielewa? Sawa. Mtumishi wa Mungu anatakiwa safiri aende pale na pale, anatumia nauli. Sawa? Sasa haiwezi kuwa ndio somo. Mimi nimetoka nyumbani nije hapa kabisa eti niwaandalia somo hilo. Huko ni kutumia madhabahu vibaya. Lakini watu wanawafanya wachungaji wawe hivyo, sio kwamba wanapenda, kwa sababu wenyewe kujituma peke yao hawataki. Ila akichangisha mchungaji wanatoa. Sasa hawa kumbe wana hela eti eh? Nikinyamaza hawatoi. Nikisema wanatoa, basi nitakuwa nasema. Unaona hiyo kitu? Ndio kinachowapelekea kwenye majaribu wachungaji. Lakini mkikua kiroho, mkielewa, kila mtu anaongea na Mungu wake. Kwa Mungu kwanza atasema na wewe, atakuwa anasema na wewe. Mimi alikuwa anasema, mimi huwa nasemaga na mimi. Mimi nimewahi kutoa vitu ambavyo sitaki kutoa kabisa. Ni mhitaji, nina uhitaji mkubwa zaidi, toa hii. Nakumbuka siku moja mara ya kwanza kabisa ku experience nguvu ya mtumishi akitamka neno. Tulikuwa na mkutano. Ule mkutano mimi nimemaliza, hii ni habari nyingine, sawa? Tulikuwa na mkutano, tulikuwa na mhubiri ametoka Kenya. Tulikuwa tumealikwa, tumeenda kwenye ni kanisa lingine tu, tumealikwa kwenye mkutano tukaenda kuhudhuria. Akachukua bahasha akaziombea, alafu akasema hizi bahasha mtaleta baada ya siku 2, lakini usilete kama hujaomba Mungu. Kila mtu akaombe nyumbani kwake kwamba niweke kiasi gani humu kwenye bahasha kwa ajili ya huu mkutano. Kwa hiyo atakaye kupangia kiasi ni Mungu wako. Bwana, tukachukua bahasha. Hivi unaona hiyo imekaa vizuri eh? Yaani hiyo imekaa vizuri sana eh? Tukachukua bahasha, mimi nikaenda kumwomba Mungu. Sasa Mungu sasa hapo ndo penye shida sasa, pa kupambana na Mungu sasa. Kaenda kumwomba Mungu. Kasikia msukumo sio kwa wa kawaida moyoni mwangu. Sijui aliniambiaga niweke ngapi. Sikumbuki vizuri. Sijui 100,000, sijui sio 50,000, sijui sikumbuki vizuri ilikuwa shilingi ngapi. Lakini hiyo hela nilikuwa nimeisave, nilikuwa na mambo fulani yani ya muhimu sana kuyafanya, nikawa nimeisave kidogo kidogo. Hiyo hela nimeiweka sehemu. Sasa wapi? Huyu sio Mungu huyu wewe, haiwezekani, hawezi kuchukua hela zangu zote. Sasa hiyo sauti nikazana.
Natembea inasema, natembea kokote, nalala inasema, nalala inasema tu. Kumbuka sijaenda mkutanoni. Nilipoichukua tu, nilipoiweka kwenye bahasha, amani kaja. Shwari kuu. Sasa ndio maana watu wengi hawataki kuongozwa na Roho, kwa sababu Roho wakati mwingine anakuwa kama anawakatili. Sababu anawaongoza kwenye vitu ambavyo wao wanaona vigumu. Lakini kamwe Mungu hawezi kukuongoza kwenye kitu cha hasara. Kuna kitu ulikuwa unaomba sana. Kuna kitu ulikuwa unaomba sana. Lakini Mungu anasema tii. Anachokitafuta kwako utii, sio hiyo hela yako. Hiyo hela yako ni ndogo sana. Lakini yeye anataka utii. Ukisha tii tu vile vitu vinafunguka. Mtu mmoja aseme haleluya. Mtu mmoja aseme haleluya. Nimekwambia ni story baada ya habari, eh? Okay, zinasaidia wakati mwingine. Siku moja tulitembelewa na mtumishi wa Mungu mmoja toka Kongo, dada mmoja. Sasa mimi nilikuwa nimejenga pagala ambalo sijaliezeka kama miaka miwili hivi. Sasa nikawa nikitafuta hela za kuweza kuwezeka nashindwa, nikitafuta hazifiki, nikifanya hivi haifiki. Kipindi hicho nilikuwa naenda zangu Zambia kufanya biashara. Yule dada, pasta wetu akatuambia, akasema huyu dada, pasta wetu alikuwa hayuko ile, alikuwa sio mzuri sana kuchangisha mambo ya hela na nini na nini. Alikuwa anadokeza jambo anawaachia. Akapita mbele pasta akasema huyu dada, alipotuhubiri akasema huyu dada ni Mkongo, anataka kwenda Dar es Salaam, lakini visa yake karibu na expire, na inahitaji kama 210,000 kama sikosei. Miaka mingi, ilikuwa mwaka 2000 kama na tatu hivi, kitu kama 2002, 2003. Kwa hiyo yeyote atakayebarikiwa kumsapoti akakate visa, kiu yake afike Dar es Salaam, aende kumtumikia Mungu Dar es Salaam. Na tukawa tumekaa naye dada yule kama wiki pale. Mimi alivyokuwa naongea vile, sensa yangu ikagonga moyoni, mimi nikaenda nikachukua microphone kwa pastor. Kipindi hicho nilikuwa shemasi. Nikachukua microphone kwa pastor. Nikamwambia mimi nilikuwa na dola 150 mfukoni. Yaani unataka mtu ubarikiwe hela za kigeni, yaani nina hela ya Marekani 150 mfukoni. Nikaichomoa nikasema mimi namchangia hii hapa. Unajua hiyo hela ilikuwa nyingi sana eh? Ilikuwa nyingi sana miaka hiyo hiyo hela. Sana yani, sio kidogo. Hata leo hii hiyo dola 150 si laki ngapi? Laki tatu na eh? Okay. Kumbuka pagala linanyeshewa mvua kule. Napambana nalo wapi? Sasa ule mlipuko wangu ule nikasema mimi nina hii hapa. Hiyo hela kwa kipindi hicho ingetosha kumlipia visa. Mwingine akainuka, mwingine akainuka, mwingine akainuka, mwingine akainuka, mwingine zikaja hela zikawa nyingi. Zile hela zilipokuwa nyingi akakabidhiwa zote. Huyu dada yuko hapa Dar es Salaam, anaitwa Christina. Sasa sikiliza sasa wale wakatisha tamaa. Hawakosekanaje? Hapa tuko wachache, unaweza kukuta wapo napo. Tulipotoka tumemaliza ibada, jamaa akaanzisha mjadala nje huko. Asile ana kiherehere, ana kiherehere. Sasa alichangisha hela zote hizo, anapewa mtu mmoja, alafu yeye pagala lake linanyeshewa mvua kule. Ala, ni kimbelembele tu. Sasa mimi nikaja nikapewa hiyo story. Sasa nikaanza kufikiria, huyu hela kwa namba moja, hela sio zake, za kwangu mimi. Ananipangia namna ya kutumia pesa zangu. Namba mbili, hajatoa hata 100. Hizi namuuma za nini? Nikamfuata. Nikamwambia nimesikia maneno ulikuwa unaongea. Sasa sikiliza. Lile pagano unasema ninanyeshewa mvua, nitaezeka, nitamalizia, alafu wewe hutakuja kujenga nyumba kama nitakayo kama ile maishani mwako. Sasa unajua unaongea vitu vingine kwa hasira, ndio hiyo tunakataza usilani, sio kalaaniwa na wewe. Ni vitu vibaya hivi.
Nikamwambia ndio hivyo, wewe subiria mchezo uone. Mungu sio mwasomora bwana. Akafungwa mlango, pesa ikaanza kuja, nikapiga bati, pesa ikaanza kuja, nikapiga kanyumba kazuri ambako yani amazing yani. Unaona? Sasa yule ambaye alikuwa anasema vile alikuwa na nyumba ya chumba, chumba sebule na chumba, hata kuchapia tu simenti ilikuwa ngumu. Sijui kama amejenga mpaka leo nyumba ya maana ambayo ilikuwa inafikia ile. Nataka kusema kitu gani? Unapokuwa Mkristo usipende sana mtu mpaka kuambie mambo yanayohusu mambo ya utoaji. Wengine ndio wanatapeliwa huo, anadanganya anadanganya, anatoa hela, akitoa hela anatoka nje tena. Hivi amenichanganya vipi yule mhubiri? Amenichanganya vipi? Sasa hizo hazina nani, hazina baraka. Biblia inasema utoe kwa moyo wa nini? Wa ndani. Umeamua. Hakuna kinachozuia. Kama Mungu amekugusa moyoni ukafanya, vitu vyote vinafunguka. Haijalishi ni shilingi ngapi. Mungu haangalii kusema eti umetoa milioni, hey, hii ndio hela kubwa sana. Kuna hela kubwa kwa Mungu? Hakuna hela kubwa kwa Mungu, hata utoe bilioni. Mungu anaangalia heart. Umetoa buku lakini imetoka moyoni, kwa Mungu ina thamani sana. Naongea na mtu fulani hapo. Naongea na mtu fulani hapo. Naongea na watu ambao mimi nataka muwe mmekuwa mnasimama wenyewe. Kuna siku mimi nitakuwa nikikaa tu ofisini, ninyi nashangaa mmeorganize mambo. Mchungaji, tunapiga crusade hapa. Tumechanga hela milioni 200 hapa. Yes, like this. Na ndiko mnako kwenda. Kama mtakata tamaa, Mungu ameniahidi atakwenda kuwapeleka mbali. Hakuna atakayekuwa maskini katikati yenu, hayupo, mtatoka tu. Shetani apende au hapendi, mnainuka. Ndio kwa sababu gani? Kanisa linataka pesa, linataka injili iende mbele. Sasa mtapeleka injili mbele, mna hela. Ndio maombi yangu kwa Mungu kwamba kila mmoja ameshiriki maono haya, Mungu amshangaze. Na wewe Mungu akikushangaza usitusahau, eh? Usitusahau hapo katukimbia ukaanza kusema we nilifanya tu jeuri fulani pale, nilikuwa na akili zangu ndio nikapata hii hela. Usisahau chimbuko. Mtu mmoja aseme haleluya. Mtu mmoja aseme haleluya. Mtasomesha watoto wenu mpaka mwisho, msiogope. Katika jina la Yesu Kristo. Mtaanza biashara zitakuwa, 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 zitakuwa zaidi. Katika jina la Yesu Kristo. Mishahara yenu mnaofanya kazi itaongezwa. Katika jina la Yesu Kristo. Ninyi mnaolima mazao yatakubali. Katika jina la Yesu Kristo. Afya zenu zitastawi sana. Sana sana sana. Mtakuwa mnasikia tu kwamba kuna watu wanaumwa, lakini magonjwa hayatawakaribia. Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na kila maneno yaliyonenwa kinyume chako nimeyafuta katika jina la Yesu.
Amen.
Hakuna laana itakayosimama juu yako.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo. Wewe umebarikiwa. Wewe ni baraka.
Amen.
Wewe ni baraka. Wewe umeinuliwa. Hakuna hata mmoja atakayekwamisha hatua zako za kwenda mbele. Katika jina la Yesu Kristo pokea. Katika jina la Yesu Kristo pokea. Pokea baraka wa Yesu Kristo. Pokea amani ya Yesu Kristo. Pokea afya ya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Thank you Lord. Mungu wangu ninaye tumika naye, jipe muda tu, atakushangaza. Itakuwa historia. Saizi unatengeneza historia. Kuna wakati mwingine unakosa nauli, kuna wakati mwingine unakosa chakula, kuna wakati mwingine hata uelewi ufanyeje. Lakini hiyo ni historia ya kuhadisia baadaye, kwa sababu Mungu ni mwema kwa walio wake na waovu. Kwa nini wewe akusahau? Kwa nini akuache wewe? Mungu ndiye anayebariki. Dunia yote hii ni mali yake. Dunia yote hii na vijazavyo ni mali yake. Naye amesema ameviweka hivyo kwa ajili ya kanisa. Sisi ndio first priority wa kumiliki mali za Mungu.
Katika jina la Yesu Kristo, nuru iangaze katika macho yako, uweze kuona fursa ambazo wengine hawajaziona. Katika jina la Yesu, Mungu akupe mpenyo, hata kuoteshe ndoto, kitu cha kufanya ambacho kitakutoa. Nisikilize. Siku moja nilikuwa namuomba Mungu, nilikuwa natafuta sehemu ya kuweka biashara yangu. Nikaota ndoto. Baada ya maombi yale nikaota ndoto. Itakusaidia hii. Nikaota ndoto nina duka zuri sana, linapendeza sana la vipodozi. Alafu na sehemu nikaonyeshwa kabisa ni kwenye ndoto. Nilivyoamka nikaanza kuiombea hiyo ndoto itimie. Ilipita miaka kama miwili hivi, mtu akanijia akaniambia, bwana mdogo, hili ndio nilikuwa nawafundisha hapa ili somo. Huyo mtu tulikuwa alinikosea, alinifanyia jeuri. Brother, nilikuwa namheshimu nampenda, akanifanyia kitu kibaya ambacho yani watu tunajiuliza unashindwa kuelewa. Lakini mimi kwa kumtoa akawa ananikimbia, tukionana hivi hata kanisani ameacha kuja, anafanya hivi anafanya hivi. Mungu alinisemesha kitu, nikanunua zawadi nzuri, nikaenda nyumbani kwake, sikumkuta, nikamkuta mke wake, nikampatia. Nikasema akija bro mwambie nilikuja kuwasalimia, ili nimuondoe ile hofu ya kunikimbia. Yeye ni mkubwa, hataki kusema samahani. Haya, tulikuwa tunaongea, wapendeni adui zenu, eh? Msilipe mabaya, sawa? Nini kilitokea? Yule brother akawa anataka kunilipa, yani kunipa kitu ili nifurahi, ili nimsamehe katika moyo wangu. Asemi nisamehe. Nakuta nimepita shati zuri ananinunulia, anasema mtumishi, hii itakufaa kwa madhabahuni hii, eh? Lakini kusema samahani, mwanadamu alivyo ndivyo Adamu alivyofanya, sio kiburi tu. Adamu alisema wewe umefanya, si mwanamke uliyenipa huyu. Samahani ni ngumu, ikamgharimu. Akaanza naye kulipa zawadi hivi na hivi. Siku akanijia akaniambia, ulikuwa unatafuta sehemu ya kuweka biashara wewe eti? Kuna sehemu twende. Akanipeleka sehemu. Akamwambia hapa kuna dogo huyu anachukua mkataba hapa, nimeongea naye amesema mpe $300. Ile utajenga mwenyewe, nikampa. Ilikuwa ardhi kama hivi tulivyoikuta hapa, hii simenti hatujaweka sisi, wameweka wengine. Kuna watu walikuwepo walikuwa wamejenga maduka pale, wakabomolewa kwamba ondokeni hapa, kuna mtu ameingia anataka kujenga upya. Kwenye ardhi ile ile ni mimi ndo nikapewa pale pale. Wamebomolewa mwezi huu, mwezi ujao akasema jenga wewe hapa. Pale pale ambapo niliotea ndoto. Umenielewa? Nikajenga chumba, nilipojenga chumba, nikajenga chumba kwa ajili ya kuuza ile ndoto niliyoota. Nikaanza na mtaji mdogo sana. Ile biashara ilikuwa ikawa nzuri. Kuna mzee mmoja nikaja nikakumbuka, alikuja pale akasema, ai mwanangu, duka lako tafikiri duka la dawa. Yaani umeweka vioo kwenye shelfu. Hamna duka kama hili hapa. Nikamwambia wow, lile ndo niliota kwenye ndoto. Sasa unapokuwa unaomba Mungu, Mungu husema na wewe kwa njia nyingi. Lakini akisema na wewe jambo fulani, kama halijatokea leo, kesho, usikate tamaa, shikilia. Tunakwenda pamoja? Tunakwenda pamoja. Kwa hiyo Mungu atasema na ninyi pia kwenye ndoto, kuwaonyesha fanya biashara hii. Mungu anakupa direction. Usianze kusema hii mbona siipendi, hii biashara mbona duni. Wewe fanya, utaona kitakachotokea. Mtu mmoja sema amena. Weka mkono wako juu. Baba yangu na Mungu wangu, asante kwa sababu ya watoto wako hawa. Ni kiu yangu kuwaona wakifurahi, ni kiu yangu kuwaona wana amani tele, ni kiu yangu kuona wanastawi katika afya zao, wanastawi katika uchumi, wanastawi katika ndoa zao, wanastawi mashuleni, wanastawi katika miradi yao. Ni kiu yangu kuona wakikua kiroho, wakikujua wewe zaidi, wakikupenda zaidi, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa kila mmoja wetu. Hakuna yeyote ambaye giza lilitiwa katika mikono yake litaendelea kuwepo, maana nuru imeangaza, nuru imeng'aa.
Hakuna yeyote aliyechukua nyota ya mmoja wapo hapa kuitumia ambaye ataweza kuitumia, kwa sababu lazima imrejee katika jina la Yesu Kristo. Ile neema ambayo umeweka juu yake ikaanze kuwaka na kung'aa sana katikati ya giza katika jina la Yesu Kristo. Hata akipita sehemu ambayo si nzuri, hata maeneo ambayo wachawi wamejaa, yeye kamwe hawatamdhuru, kwa maana yeye ni nuru, yeye ni nuru, anawaka katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa sababu mema yako yote umewapatia watoto wako. Amen. Simumpe Yesu makofi kama mnaamini. Ndio.